Champion Simba kutoka mbuga ya Manzese.
Ya.
Baada ya Bagamoyo mawindo mengi yanakuja kumaliziwa Manzese. Hatimaye season ya 6 hii hapa. Tuambie Simba, mbuga ya
Hiyo ndio mbuga yangu.
Uganda tutatamba?
Nakwambiaje? Kwanza kaja kwenye mbuga yangu. Ile mbuga yangu.
Hata ile pale ile.
Hiyo mbuga yangu ile. Natamba mimi pale. Kwa hiyo hawezi kutamba.
Wanyama.
Mbuga yangu ile. Mbuga ya Simba ile, kichaka changu ile. Kwa hiyo kaja kwenye kichaka changu. Hawezi kutamba. Hawezi kutamba, hawezi kulanda. Lazima nitamnyoosha tu. Hiyo sio lazima nitamnyoosha. Ila chombo Tanzania waje kwa wingi waangalie burudani. Simba mzee wa burudani. Nitatoa burudani na okoti ikija namaliza. Haina okoti ipo lakini sio raundi ya ngapi ila anamaliza fight. Haiwezi kuisha raundi ya 10.
Kesho fight haiishi. Knockout itapatikana mapema.
Kesho haishi. Itapatikana mapema.
Bwana, mechi iliyopita knockout ya mama season ya 5, watu waliburudika, walienjoy. Kulikuwa kuna wakati inakuwa orthodox, kuna wakati ilikuwa southpaw. Nini siri ya hili kwa Pialali?
Siri kwanza naweza kuambia siri ya makocha. Mimi na makocha bora Tanzania. Makocha wenye mbinu zote. Yaani kila bondia anaweza mbona mimi hakuna mchezo, hakuna bondia na ucheza naye mchezo kafanana. Kila bondia anacheza mchezo tofauti. Kwa hiyo msingi ni kocha bora nilikuwa nao. Waweza kunibadilisha kulingana na mpinzani alivyo. Kija mpinzani upo hii anakubadilisha mchezo hii. Kwa hiyo siri kubwa ni makocha bora nilikuwa nao. Edward Manueli, kocha Saburi. Huwezi kulanda hapo. Huwezi kutoboa. Mzee mzuri Simba huwezi.
Kocha Edo,
Yeah.
Idi amesema ni makocha bora alionao.
Yeah.
Kile alichokifanya siku kwenye knockout ya mama iliyopita, maelekezo ya kocha ama aliamua yeye binafsi kuwaburudisha Watanzania tu?
Si kawaida yetu huwa tunafanya limitation. Yaani sisi ndio tunaocheza. Idi akienda pale sisi tunamlimo tunavyotaka sisi. Kwa sababu sisi tunaiona ngumi kuliko anavyoiona yeye. Kwa hiyo ndio maana yale uliyoona mechi iliyopita, unaweza mechi hii unaweza ukaona mazuri zaidi ya yale na yale usiyaone tena. Yeah.
Yaani kilichofanyika pale kinaweza kisionekane tena,
Kabisa ukaona mengine mapya tukafurahi vile vile.
kwamba kikaja kizuri zaidi ya kile hapa kikawa kile kile.
Zaidi ya kile. Ya, kizuri zaidi ya kile.
Ni nini ambacho, yaani tuibie siri moja ambayo mnazungumza na Idi mpaka anaelewa kiasi hicho?
Nilikuwa naye mazoezini kwa muda wote. Hiyo ndio siri kubwa.
Hiyo ndio siri kubwa.
Yaani kwamba tumezoeana sasa.
Kwa hata wapinzani wakija kusema wakiomba msaada,
Kuomba msaada kwa
yaani kuwapa nyinyi, wewe mwalimu, wasaidie kwamba kuwapa mbinu, kwa sababu siku mliopigana yule mpinzani wake na Idi upande wa pili naye alikuwa anapigana, lakini kilichotokea hali ilikuwa ngumu.
mbona wengi nawasaidia. Na unajua mimi kwa imani yangu inatakiwa tuzungumzie wagonjwa, tusizungumzie wafu.
Yeah?
Tusizungumzie wagonjwa, tusizungumzie wafu. Mtu akishakufa amekufa.
Wewe ni mfu.
Yaani maana yake sema kala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yeah.
Idi. Kocha anatuambia yule ni mfu.
Hatufui maiti. Hatufui maiti.
Majini.
Hatufui maiti. Hatufui maiti.
Kwa nini mnasema mfufui majini?
Kwa sababu ameshapotea.
Mfaume akapotea.
Wewe nifikia kuna bondia gani anashika na mpira? Hiyo kasha kwa mtu wa mpira. Wewe sasa bondia anashika anacheza ngumi yule kwenye mpira nani ushamuona?
Huku kugumu.
Bondia gani hebu niambie mmoja wapo.
Wewe ulirudi uliangalia fight yake, ukarudia fight yake.
Huku kugumu.
Hamna kitu babu.
Wewe ungekuwa wewe sasa, wewe ungekuwa wewe kwenye ile fight, ungemshauri nini?
Siwezi kumshauri kwa sababu wakati wake umeshapita. Wakati wake umeshapita. Siwezi kumshauri kitu.
Wanazungumza na wana Manzese sasa.
Manzese kwanza wamenipa, nafikiri wamenipa madua mazito, na sio wa Manzese pia na Watanzania pia. Wameniombea kwenye fight kana tofauti tofauti, wengine wanakuambia Mwanza, Arusha, yaani Tanzania mzima kwa ujumla wananiaminia kwa kuweza kuniombea dua nyingi, akina Brother Miki wote hao wote kwa pamoja. Kwa hiyo hii fight na kwenda kufanya vizuri kulingana na watu wa nyuma wanaosimamia na watu waliokuwa nao kwa dua zao, zawadi yao sina wa kuwalipa. Mimi nitawalipa kwa mchezo mzuri na hakikisha nashinda vizuri, kila mtu anaenjoy, anafurahi. Hilo
Tuibie siri nini? Swali langu la mwisho. Tuibie siri. Nini siri ya hii ya IDDI PIALARI kuwa na mapenzi makubwa sana na wana Manzese hii?
Siri kubwa naweza nikwambia kitu kimoja, siri aishi nao. Mimi ni mtu wa kujitoa.
Mimi ni mtu wa kujitoa, ndio siri yangu kubwa, na unaona wana Manzese wananiaminia, na kingine sijawahi kuwaangusha. Wakinituma kazi nafanya kama ilivyoenda. Kwa hiyo wanafurahi, wanaburudika. Aje ushasikia pele kapigwa?
Hujawahi kusikia?
Ushasikia pele kapigwa KO, kapigwa point, ushasikia? Ndio siri kubwa hiyo. Kuli ushindi. Mapenzi na Tanzania ni ushindi. Kile kapigwa pigwa sasa usingeona jahazi nilikuwa nao. Na baada ya Simba Manzese, baada ya Mwalimu Mashali ndio anakuja IDDI PIALARI, ndio mlisi wa Manzese.
Simba Mashali
anakuja Simba IDDI PIALARI. Kwa na mikoba na mbona Masai juzi pale waliolipuka na mikoba. Kwa hiyo sasa ndio Simba original. Waliobaki sasa hivi hakuna mwingine. Hakuna Dar es Salaam Simba kama mimi.
Ili kuondoka na la upande wa pili.